Miji yetu inakuwa kwa kasi, majengo, barabara na magari yanazidi kujaa. Lakini pamoja na maendeleo haya, joto nalo linapanda. Je, tunapaswa kuishi kwenye miji inayotuchoma moto kila siku?
Baadhi ya bidhaa zinaharibika, gundi zinaachia, lakini athari inayokuwa kubwa kwa sababu hata wateja hawapati kusimama na kuangalia biashara kwa utulivu.
Wataalamu wanasema miji bila miti inazalisha heat island, maeneo ambayo joto ni kali kuliko vijiji. Barabara za lami na majengo ya saruji yanahifadhi joto usiku na mchana, na hivyo kuongeza hatari ya magonjwa yanayohusiana na joto. Lakini kuna tiba rahisi na ya gharama nafuu: miti. Miti inatajwa kuongeza hewa safi, kuweka kivuli na hata kupunguza gharama za umeme wa viyoyozi kwa sababu ya kupunguza joto.
Upandaji wa miti inapokuwa mingi huwa inachukua hewa ya kaboni kwa ajili ya kujizalishia chakula chake yenyewe, inaitwa photosynthesis. Na kwa kufanya hivyo unapunguza hewa ukaa, na inapunguza hewa ukaa ambayo inaenda kuharibu ozone, tabaka la ozone. Hii ndio hasa mantiki mojawapo ya upunguzaji wa joto duniani.
Katika maeneo mbalimbali, shule, makanisa na mashirika yameanza kampeni za kupanda miti ili kupunguza joto na kulinda kizazi kijacho.
Hamasa kwenye upandaji wa miti imekuwa ikiongezeka kila mwaka na inaonekana kwa sasa, ukianzia mitaani, kwenye taasisi na sehemu zinginezo, watu wamehamasika sana kupanda miti.
Zaidi ya kupunguza joto, miti inaleta faida za kiuchumi: matunda, mbao na hata kuvutia utalii wa mazingira. Aidha, kupanda miti kunajenga mshikamano wa kijamii, kwani jamii inashirikiana kutunza mali ya pamoja. Kila mti unaopandwa ni uwekezaji wa kizazi kijacho. Ili miji yetu ibaki sehemu salama, baridi na yenye afya, tunapaswa kupanda miti leo. Sote tuna jukumu: serikali, mashirika na wananchi. Miti si mapambo ya mji, ni uhai. Tukipanda leo, tutavuna kesho. Joto mijini linaweza kudhibitiwa kwa mkono wako, kwa shina moja la mti. Naitwa Ibeni Miti Mingi na hii ni Media Brains.